Yaani wewe kazi yako utakuwa ni level yako ni ya kula tu, huwezi kwenda mbele. Unabakia tu unaona hawa washirikina hawa washirikina tu. Usione kama mchungaji huyu tu ni mshirikina, amejificha kwenye kivuli cha nini? Cha uchungaji. Utabakia hivyo hivyo. Huko duniani watu wanatoa kafara, wanatoa watoto wao, wanatoa kila kitu. Lakini wewe Mkristo wa sasa, wewe mlokole wa sasa, eti unataka kufanikiwa kwa maombi, eti unasema Bwana kuja hapa unanena kwa lugha, halafu unataka ufanikiwe. Huwezi kufanikiwa kwa sababu utajiri ni roho na umasikini ni roho. Ukichukua hiyo na ukafanyia kazi itakusaidia. Hakuna aliyefanikiwa kama nyuma yake hakuna roho inayomsukuma ili aweze kufanikiwa. Yeyote aliyepata fedha katika ulimwengu wa mwili, katika watu ambao wa mataifa, yeye utakuta umuulize, anaweza kukwambia nilitoa mtoto wangu, nilitoa mbuzi, nilitoa kiasi kadhaa, niliingia agano, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikamwaga damu. Hakuna yeyote aliyefanikiwa huko duniani kama hakuweza kutoa kafara. Na kwa wale waliookoka, kafara ya Kristo ni kuweza kuwa mwaminifu, kuwa katika kuipenda kazi ya Bwana na kuweza kujihusisha kazi ya Bwana na kutokuwa mwizi na kuweza kutoa sadaka inayoweza kufanya uwe na ulinzi wa Bwana na kufungulia milango. Zaka ni gereza, lina uwezekano la kuachia likawa huru, linawezekana likakufanya nini? Kufunga. Mwizi, kama wewe mwizi hapa unataka nini? Yule anaye wa duniani anayetumia nguvu ya ushirikina, anayetumia damu za wanadamu ili kuweza kupata mali, unatarajia yeye ataweza kubakisha kile ambacho wewe umeweza kutafuta? Kwa sababu gani? Fedha haitoki mahali popote, inatoka katikati ya watu. Kuna kitu kinachoitwa roho ya chuma ulete inayowapelekea fedha ya watu ambao wamepeleka kafara kwa wachawi kuzimu kule ili watu waweze kupata fedha. Kwa wewe unahangaika, wewe unapambana, lakini ghafla unashangaa fedha ikiingia matatizo yamekukaribia. Fedha yote ikishaisha matatizo yanasimama. Fedha ikiingia mara si mtoto ameumwa kideri, si nani sijui kideri ni kuku, mnajua wenyewe. Yesu asifiwe sana. Mara si mtoto kaumwa kifaduo, akiweza nama kitumika hela yote imefanyeni imekwisha. Mtoto anapona. Yupo la yani ndo. Hey, tucheze kombolela, kombolela. Ikiingia hela hamna kombolela tena. Ni nini? Ni roho. Roho ya umasikini. Na ukiona hiyo hali inakupata kila wakati, njoo watu wa Mungu, tupo mahali hapa tukuombee kwa jina la Bwana majeshi, na Mungu atakusaidia.